Najua mimi nikienda nje, nikitoka nikifika kwenye mkutano, nikikutana na wenzangu, "Ah, Samia hongera bwana, hongera bwana, hongera." Najiuliza, hongera za nini? Mngekuja huko kwetu mkasikia yanayosema. Lakini kumbe nje wanayaona na wanayapongeza sana. Njoo Tanzania. Oh, yo, yo, yo. Au mtizame Masai anapovaa, anapokupita, hana bukta ndani, atakupita hapo, vitu vyote viko nje, kaweka tu hivi, lakini nyuma yake ana ng'ombe 300. Huyo maskini si maskini. Kwa hiyo umaskini ni tafsiri. Ni tafsiri.
So kuna vitu fulani ambavyo unaweza ukadhani unavienjoy ama unavipata kwenye nchi yako wewe ile ambayo uko, ukadhani kambe kama kila nchi wanapata haki ile ile ambayo unaipata wewe, lakini kwa nchi zingine sio hivyo. Sasa ngoja nikushangaze nikwambie kwamba kunao baadhi ya watu kutoka Tanzania ama kunao ambao ni waraia ama ni citizens wa Tanzania, ni watu ambao Tanzania ni kwao kabisa, lakini wananyimwa haki ya kumiliki vitu fulani ndani ya nchi yao. Yani watu kama wale unapata wanakosa haki ya kumiliki kiwanja, haki ya kumiliki let's say like a certain property ndani ya Tanzania hao wenyewe directly, isipokuwa lazima watumie either ni nguvu ya ndugu zao ama watumie nguvu ya mtu mwingine ambaye yuko ndani ya Tanzania ambaye amekuwa registered na uraia wa Tanzania, lakini hao wenyewe kama wamepata uraia wa nchi nyingine basi wamekosa. So hii imekuja baada ya kwamba nimefanya utafiti na nikapata comment jana ya dada yetu hapo mrembo fulani hivi ambaye anajiita Stronger Bora, ambaye alikuja kwenye comment akadondosha comment yake hapa akasema hivi: "Umesema vizuri sana kaka yangu KG, tena anafu Kenya mnatambua uraia pacha. La, uraia pacha inamaanisha dual citizenship, lakini kwetu Tanzania ukienda nje hata ukipata mume na ukiolewa huko ukafanikiwa kupewa uraia huko nje, basi Tanzania umeujivua uraia halali. Hivyo basi, kwa hivyo wengine wanashindwa hata kumiliki mali kwa vile umepoteza uhalali wa taifa la Tanzania." Huyu akimaanisha kwamba, na ni vizuri kwa sababu ameongea kitu ambacho ni cha sahihi, na sidhani kambe kama kuna Mtanzania yoyote ambaye atampinga huyu mdada wetu ambaye anajiita Strong Bowharo, kwa sababu ameongea kitu ambacho ni fact ya kwamba Tanzania bana, watu ambao wanaishi Tanzania ambao ni raia wa Tanzania, endapo wataenda nje ya Tanzania na kufanya kazi kule, alafu bahati nzuri ama kwa good luck, either waolewe ama wapate mtu waoe, ama wenyewe tayari kwa zile kazi ambazo wanafanya wabahatike kupata citizenship ya ile nchi, yani wapate uraia wa ile nchi ambao wako, automatically basi atakuwa amejivua ama amejitoa kwenye uraia wa Tanzania. Automatically atakuwa amejitoa kwenye uraia wa Tanzania. Of which ukiangalia nchi kama ya Kenya, hii swala liko tofauti. Kenya unaweza ukapata nchi nyingine, ukaenda kwa nchi nyingine, let's say uko Canada, upate uraia wa Canada. Ukipata uraia wa Canada utakuwa citizen wa Canada, na vile vile bado still uraia wako wa Kenya utakuwa bado uko nao we mwenyewe, of which utakuwa na dual citizenship, utakuwa unaweza kuwa raia, utakuwa citizen wa Kenya, unajivunia kuwa wewe bado ni Mkenya na bado vile vile unajivunia wewe kuwa bado ni Mcanada. So the same thing happens kama mtu ambaye ni Mtanzania ambaye anaishi let's say America, mtu ambaye anaishi Germany, mtu ambaye anaishi Spain, amepata uraia wa Spain, German, Italy, America, automatically kama yeye ni Mtanzania amepata uraia wa kule, basi atakuwa amejivua, yani atakuwa hana tena ule uraia wa Tanzania. Sasa hiyo sio makosa, kwa sababu wengine wanasema kwamba kama bora tu mimi nimefika kule, nimetoboa kimaisha, nimetanua, sina shida na uraia wa Tanzania, acha achukue wenyewe kwa sababu haunisaidii lolote. Hiyo sio shida. Shida inakuja pale ambapo huyu mtu anataka kumiliki mali fulani ama anataka kumiliki kiwanja ama anataka kumiliki vitu fulani ndani ya Tanzania, itakuwa kwake ni ngumu. Ama anataka kumiliki biashara fulani ndani ya Tanzania, itakuwa kwake ni ngumu. Kwa sababu gani? Anaonekana kambe kama yeye siyo Mtanzania, hana vibali vya kuonyesha ni Mtanzania kwa sababu ako na uraia wa nchi nyingine tofauti. Sijui kama nimeeleweka mpaka hapo. So unaona mtu kama huyu akitaka, let's say anataka kujenga nyumba, it's possible anaweza kuja akanunua kiwanja, lakini kile kiwanja atakinunua kwa jina either la mamake, babake, ndugu yake, rafiki yake, mtu mwingine, lakini hawezi kinunua na jina lake liandikwe pale. Automatically sheria ya Tanzania imekataza hivyo. The same thing, mtu akitaka kuanza biashara ambaye alikuwa Mtanzania lakini akachukua uraia wa nchi nyingine, pia itakuwa ngumu kwake, japo ataruhusiwa kufanya ile biashara, lakini itamlazimu ile biashara akuwe na partnership ama afuatilie mkondo Ambao utakuwa pale kwenye ile biashara kuna mtu ambaye ni Mtanzania ambaye ana vibali ya kuonyesha kama yeye ni raia wa Tanzania. So yeye ambaye ni raia wa Tanzania tayari, lakini kwa sababu amepata vibali nje ya nchi ya Tanzania, automatically amejivua Utanzania na hana haki tena kama Mtanzania yule mwingine. And I think this is why most of Tanzanians who have traveled outside of Tanzania wengi wao hawashughulikiwi na serikali yao, kwa sababu Watanzania wanaamini ya kwamba uchumi wao uko sahihi, hivyo basi hakuna haja ya mtu yoyote kusafiri nje ya nchi kutafuta maokoto. Na endapo utakuwa na kimbelembele cha kusafiri nje ya nchi kutafuta maokoto, basi watakuachia Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akushughulikie. Huyu mdada wetu hapa akaongeza akasema, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio ipo hivyo hapa Tanzania, hakuna uraia pacha, na ukituma pesa ununue mali kwa jina la ndugu yako, we unawajua ndugu zetu wa Afrika roho zao wanakudhulumu tu, basi unakaa na mipesa yako hivyo. Ovich anamaanisha kwamba Watanzania wengi ambao wana huu uraia pacha, yani wako na uraia wa mara mbili, of which Mtanzania hana uraia wa mara mbili, lakini mtu ambaye ako na uraia wa nchi nyingine, kwa sababu haruhusiwi kufanya biashara yote ama haruhusiwi kujenga chochote ama haruhusiwi kumiliki mali yote ndani ya Tanzania, wengi wao wanakuwa wanapoteza pesa zao, ama wengi wao wanakuwa they are not okay with their country in a way that wanaamua kuishi maisha yao kule ambako wako, na wanapoteza vitu vingi sana, kwa sababu hata mandugu zao wenyewe pia inafika wakati hawaamini kwa sababu ya ule ukora na kuwadhulumu mara kwa mara, kwa sababu wako na ile advantage ya kujua kwamba huyu sio Mtanzania kwa sababu amechukua uraia wa nchi nyingine. Serikali tofauti tofauti zimeweza kuchukua uongozi na Tanzania, na watu wengi sana wameweza kukemea hili, wameweza kulikemea kwa njia tofauti tofauti na kuambia serikali bana, tuangalilieni masuala ya uraia. Hata nakumbuka Mama Samia pia naye pia aliposafiri nchi za Amerika aliweza kukutana na Watanzania kule Amerika na akajaribu kuongelesha na kuambia kama tunalishughulikia ili liweze kutekelezwa, ili Mtanzania akuwe na uraia mara mbili, ili aweze kujivunia mali ama aweze kujivunia kuwa Mtanzania na vile vile ajivunie kuwa raia wa ile nchi ambayo atafuta maokoto. Lakini mpaka sasa halijaweza kutimizwa. Kwa sasa kuna kampeni ambazo zinaendelea Tanzania ili kuchagua rais mpya wa Jamhuri ya Tanzania. Acha tuone kambe kama ama acha tuone endapo hili swala litawekwa kipaumbele kwa Watanzania ama litawekwa mbele kwa mgombea wa urais wa Tanzania, ili tuone kama atapata uungwaji wa mkono na Watanzania ambao wako nje ya Tanzania. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this.
Katika Afrika Mashariki, Kenya ni mahali pekee ambako kuna uhuru wa kisiasa. Hapa mtu akisimama na kumkosoa rais haletewi watu wa kuja kumkamata na kumpoteza kama ilivyo kwenye nchi zingine majirani zenu. Hapa vyombo vya habari vinaandika uchafu wa serikali bila uoga. Hakuna kufungiwa magazeti, hakuna waandishi wa habari kutishwa. Majirani zenu hatuko hivyo. Kwa hiyo Kenya ni mahali salama sana. Kwa kweli nikisema hali ya maisha ya Kenya ni ghali, nitakuwa nazungumza kitu ambacho sikijui. Ninasikia watu wengi wanalalamika kwamba hali ya maisha imepanda sana. Nyie mnaoishi Kenya mnajua zaidi kuliko mimi. Nchi zinategemeana na zinategemeana kwa mikopo, kwenye nini, kwenye nini. Issue, swala la muhimu always ni tunakopa kwa sababu gani? Tunakopa kwa masharti gani? Hao wanaokopa tunawadhibiti kiasi gani? Nina mashujaa wengi sana katika siasa za Kenya, na mashujaa wengi sana. Kwa mashujaa wangu ni wale walioitoa Kenya kwenye utawala wa giza wa chama kimoja na kuileta kwenye demokrasia yenye katiba mpya. Wako wengi sana. Natamani siwezi nikataja mmoja au 10, wanahitaji kutendewa haki wote. Nchi hii ina mashujaa wengi sana wa kisiasa.